Ushahidi nyinyi mnasema hivyo QFK Motors. Na hisi pengine ulikuwa ndani ukukutana hii video ambayo inahusisha masuala ya ndoa. Hii video ipo kwenye akaunti ya Esma Platnumz. Sijui umekutana nayo hii.
Inahusu nini?
Wewe unamjua wewe ujembe huyu shemeji yako kwa Esma Platnumz.
Okay.
Esma ameposti kupitia Instagram yake ikionyesha video ya mume wake akipigana mabusu na mwanamke mwingine, na ameandika hivi: nimekuwa nikipokea hii video, watu wengi wananitumia, niseme tu alhamdulillah, nawatakia mapenzi mema na safari njema. Akamtagi mume wake. Ndoa zina changamoto hizi, Madam Aisha.
Sasa sijaelewa.
Napitia mengi nyinyi watu wa ndoa.
Kwa hiyo mimi ni Esma ama
Ukiwa kama mwanandoa umetoka kuzungumza mara ya kwanza hapo wakati nimekusifia au kuna mume wako na wewe kwa sababu ni mwanandoa, tunataka kufahamu haya mambo, hizi heka heka mnazopitia jamani.
kama dada pia.
Mitihani.
Ngoja nikwambie, ndoa ni herufi ngapi? Ndoa ni herufi ngapi?
Tano, okay. NDOA.
Ukitoa N inabaki nini?
Ndoa.
Kwa hiyo kwenye ndoa kuna doa. Ni uvumilivu na subra tu.
Okay. Tutakuuliza kwa sababu wewe ni star. Masuala ya ndoa ya mastaa wenzio, kwa sababu leo tumekupata, una nafasi ya kujibu pia kwa ajili ya mashabiki zenu.
My dear, hata mimi yananitokeaga, huwa mnawaulizaga mastaa wenzangu kuhusu mimi.
Ni kweli.
Lini sijaiona. Acheni unafiki, hakuna watu wanafiki, nitawachamba hapa.
Madam, hiyo sio kweli.
Nikiamua sio kweli.
Wewe tunakuuliza
Hivi karibuni pia kumekuwepo video ya Shamsa Ford alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, analia sana na watu walipokea tofauti.
wewe hii
Wengine akasema ni kiki, lakini mwenyewe akaja akasema ni ukweli. Mumewe alionekana kumtaka asilete yale mambo kwenye mitandao, lakini akasema wewe usinipangie, na akafika hatua anamuita bro.
mtandaoni.
Natamani kujua kwa experience yako, unahisi nini ambacho kilipelekea Shamsa kuja kufanya vile, na kwa upande wako unahisi Shamsa alikuwa yuko sawa au alikosea?
Mimi napenda kumpongeza Whozu na Wema kwa kupata mtoto. Inatosha.
Ilikuwa tunakuja huko pia Esha Buheti.
Sitaki kujibu masuala ya ndoa za mtu mwingine.
Unajua kwa sababu gani tunauliza hivi Esha? Kwa sababu mfano kama wewe upo kwenye ndoa pia muda mrefu, na hapa katikati pia umekuwa ukihusika kuambia pia wanawake kwenye masuala ya uvumilivu ya ndoa. Ukute wewe unavumilia mengi sana Esha Buheti.
My dear, kila mtu ana moyo wake wa kuvumilia, kila mwanaume ana mapigo yake ya kukupiga. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuwa mvumilivu. Hakuna kitu ambacho hakivumiliki. Kwenye ndoa subra inatakiwa sana. Sijui unanielewa? Kwa hiyo issue ya Shamsa na mumewe watajua wenyewe wanamaliza napi, kwa sababu wakati vinaanza hatukuwepo.
Sure.
Tusiwe wepesi sana kujudge. Hatujui chanzo chake, tunasikia upande mmoja. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nimejaribu kutafuta watu wawili. Nimemtafuta Mlilo, nimemtafuta Shamsa. Majibu anaonijibu Mlilo yananifanya kama nahisi kama hakuna ugomvi sijui.
Okay.
Lakini majibu anaonijibu Shamsa na yeye hayanionyeshi kwamba hawa watu wana ule ugomvi ngingi nginga nganga. Ndio maana hata leo nilipofika tu cha kwanza nimewauliza wenzangu waliokuwa nimekaa nao.
Okay.
Maana walikuwa wananionyesha interview za Shamsa. Nikamwambia kweli wamegombana. The way wanavyopendana hao wamegombana. Kwani moyo una nini jamani? Kwani si ni mtu yule yule ambaye unamuona siku ya kwanza na ukavutwa naye na ukampenda? Inakuwaje tena inatokea kashikashi? Jamani jamani. Kuna muda cheki walivyoambia.
Kuna muda
Jamani, mume wangu ananiita kuyasema njaa inamuuma.
chochote tu Wema, of course amepata mtoto.
Jamani, kuhusu Wema. Ya Rabbi. Jamani nyie, hujafa hujaumbika eh?
Sahihi.
Usimkatie mtu tamaa kwenye maisha.
Sahihi.
Usimnyoshe kidole kimoja mwenzio wakati vinne vinakutazama wewe.
Sahihi.
Bwana, saluti ya kwanza. Hebu sogeza mic kwanza nitoe saluti kwa Whozu. Whozu. Ya kwanza. Ya pili Whozu. Ya tatu. Ya nne, ya tano mpaka ya 10 Whozu hongera. Wema Sepetu hongera bebi wangu. Mungu awajalie, awakuzie huyo handsome boy. Wallahi naona raha na natamani na mimi. Inshallah najua nitapata na mimi.
Mashallah, Allah alete khair.
Ipo siku.
Amin ya rabbal alamin. Allah alete khairi zake dada Aisha.
By the way, asanteni na nyie. Na tunawapenda.